La Daily Nation, Form One Pain as Schools Defy State. Katika ukurasa wa pili na watatu unaambiwa kwamba wazazi bado wamelia, wamelia sana, maanake kuna baadhi ya shule ambazo hazikufuata masharti ama wa mwongozo uliotolewa na serikali, ikawa kwamba lazima wazazi wanunue kule uniforms, sare za shule, ikawa wananunua kule tai, ikawa wananunua vitabu, ikawa lazima wanunue vitu vingine vya shuleni kama ni boarding school, kuna swala zima la godoro, kuna swala zima la bed cover, bed sheets, na pale ndipo wazazi wanasema wamegongwa kisawasawa. Kumbuka waziri alisema kwamba shule zisiuze bidhaa za shuleni, sio? Ikawa kwamba mzazi yeye alete mwanafunzi, lakini pia utaambiwa shule huwa zinasema iwapo kutekwepo na kule kwenda kununua kote kote, unakuta kutakuwepo na utofauti wa rangi, labda huyu anakuja na dark blue, huyu anakuja na navy blue, huyu anakuja na sky blue, huyu anakuja na luminous green. Okay, kidogo walimu hutaka zichukuliwe sehemu moja ndo kuwepo na ile uniformity ya rangi na hata material wakati mwingine. Hilo nalo limewaliza wazazi, wanalia sana. Ukurasa wa pili na watatu Daily Nation. Taarifa za kuhuzunisha sana, ukurasa wa 24, earthquake kills over 2300 people in Turkey and Syria. Tuliona ule mtetemeko wa ardhi ambao ulifanyika hiyo jana, na tukaona ndugu zetu kutoka nchi Turkey na Syria wakipoteza maisha sana. Yaani unaambiwa zaidi ya watu 2300 walipoteza maisha kutokana na ule mtetemeko wa ardhi. Huzuni, ukurasa wa 24. Nitakimbia hadi ukurasa wa pili na watatu. Ni kuhusu wanafunzi no. Kuna ukurasa wa sita. Habari njema kwa madaktari wetu. Tunazidi kuwapa kongole madaktari wa Kenyatta National Hospital ambao kwa masaa 15 wakafanya upasuaji wa wale watoto wawili ambao walikuwa wameshikana, na kwa masaa 15 takriban madaktari 38, nurses sita wakafanya ule upasuaji kuweza kuwatenganisha wale watoto ambao walizaliwa kama wameshikana. The team consisted of plastic and reconstructive surgeons, pediatric surgeons, hey, we ili jina sasa hapo, anesthetists, cardiothoracic specialists and six nursing officers. Naomba radhi kidogo, ulimi wangu unateleza, lakini ndo hapo sasa unaambiwa walikuwako ni 38 madaktari. Wale watoto ilikuwa wasifanyiwe upasuaji hiyo jana, ilikuwa wasubiri miezi ingine sita, lakini madaktari wanasema kwamba wakaangalia wakaona mmoja hata kuna wakati alianza kupata matatizo ya roho, unaambiwa mwingine akapata COVID-19. Kwa hiyo ikabidi madaktari wa Kenyatta National Hospital waitane kikao cha dharura na wakasema hawa watoto lazima tuwatenganishe, na ilikuwa ni heko sana. Tunasema heko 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 kwa kazi nzuri waliofanya wale madaktari, na Mungu ahifadhi wale watoto wawe watu wazima wenye afya tele.
Standard, Raila's movement signals end of Azimio. Inasemekana kwamba baada ya Raila kuzindua vuguvugu hili lingine linajiita Movement for Defense of Democracy, kwamba linajumuisha wale walikuwa viongozi wa vyuo vikuu, wanafunzi walikuwa viongozi wa wanafunzi katika vyuo vikuu. Sasa baba amezindua another movement inaitwa Movement for Defense of Democracy. Wanauliza, je, hii ni njama ya baba kuondoka Azimio? Kwenye ukurasa wa sita wanakuonyesha kwa nini wao wanashuku baba ana njama fiche. Wanasema alianza hivyo akiwa Ford, akatoka akaenda pale NDP, akachomoka akaunda LDP, NARC ikakuja, ODM ndio hiyo, NASA, Azimio. Wanasema sasa, je, baba kuna kitu anaunda? Kuna chama kingine anaunda, Movement for Defense of Democracy, MDD. Wanasema it's just a matter of time. Kwenye gazeti hili ukurasa wa 8 wanaangazia mbolea, long wait for non-existent fertilizer. Government had told delighted farmers to pay 3,500 for a 50 kg bag of fertilizer, but almost 6 months later the fertilizer is yet to reach them. Kwamba bado ile mbolea serikali wakulima wengi hawajapokea, mashamba yameandaliwa, itakuwaje? Ukurasa wa 8. Hayo ni kilimo cha Kenya na mbolea iliyokuwa ahadi kutoka kwa serikali. Naenda pale ukurasa wa 7. Onyo kali kutoka kwa waziri wa usalama.
Interior CS Kithure Kindiki amesema nini? You will be my guest if you break the law, Kindiki warns Azimio. Amesema hatukatai, hatutaki kuingilia shughuli zenu wana Azimio, mikutano mnaweza mkafanya, lakini na nyinyi msisumbue raia ambao hawana shughuli na mikutano yenu, msizue taharuki na msilete uchochezi. Amesema kiongozi yoyote atakayetoa matamshi ya kuchochea atachukuliwa hatua kali.
Gazeti la Taifa Leo, ni kisasi au ushuru? Ndo swali linaloulizwa huku. Hivi ni kisasi au ushuru? Ukurasa wa pili. Hatua ya serikali kuandama wapinzani kuhusu ulipaji kodi huku koti ikiwaachilia huru washukiwa yazua shaka. Sema shaka. Ukurasa wa 9 tea. Utamu wa Taifa Leo siku nyingi ninakujuza ni dondoo. Hey, jamani. Haya, tumezama, tuko hapa Makueni. Kazi ipo. Sikia. Dada zangu akina Georgina, mkaza mwana anika uchawi wa mama mkwe. Mkaza mwana anika uchawi wa mama mkwe. Dada ameolewa katika familia hii. Amekuja ghafla bin vu, amejua kumbe mama huwa na shughuli za ziada.
Kumbe mama
Kumbe mama mkwe huwa na shughuli za ziada. Dada ameenda kanisani kwenda kuanika kule.
Akasema Bwana asifiwe.
Amesema ai jamani, kwamba niliolewa kwa hii boma. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Niko hapa kutubu kwa niaba ya mama in law.
Kwa niaba ya mama.
Mniombe. Mniombe.
Kwa lipi?
Mama ako na amefuga mifugo.
Mifugo gani? Amefuga mifugo gani?
Wewe si wewe utoe utambue na ujue umehama kwa hiyo boma. Unaenda kufichua
Siri.
mama ako na mifugo.